Basi sawa, haina shida. Nitajitahidi kuwatumia baada ya muda kidogo hapa. Aya. Kumbe alikuwa anapiga bibi bwana.
Kumbe alikuwa anapiga bibi bwana.
Wivu, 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 utani wivu mwana wa mwenzi.
Sasa mke wangu, si umeona kabisa hii simu imepigwa na bibi, eh?
Kama ulikuwa unajua anapiga simu bibi hapa, kwa nini unaanza kuniambia mimi malaya? Sijui kwa kitanda chako, sijui kimeenda kimerudi. Wewe baba jiheshimu wewe.
Nisamee basi mke wangu, nimepitiwa, eh? Naomba nisamee.
We, usinisogelee.
Nisikize basi.
Nakwambiaje?
Nisikize mke wangu. Mimi sikujua kama ni simu ya kijijini, mimi nikawa najua ndo tena wanaume. Unajua tena ninapokupenda mke wangu, eh?
Simu ya kijijini eh? Sasa nakwambiaje, na leo humu ndani sipiki wala sifanye nini na utakula jeuri yako.
Wivu. Ndio maana walisemaga wivu kidonda, kidonda chenyewe ndio hiki.
Tumsa pyare, Kidawa kahahe, Kidawa kuchol kuchol. Unajua nini Kidawa? Leo nimeenjoy sana. Yaani katika siku ambazo nimeenjoy, leo nimeenjoy. Wewe mtoto fundi.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Hata mimi nimeenjoy. Hata nimeenjoy sana tu. Kuliko hata ninavyokuwa na yule kimwanaume akieleweki. Kipo kipo tu kaa lango na vinywa vyake kaa snigo. Yaani mimi kinaniuzi.
Kidawa, mimi kuja hapa nishakuwa nachoka. Mimi habari za kuja siku nikakutana na huyu jamaa wako, utakuja tutagombana bure kwa sababu mtu wenyewe nikimwangalia hata mkononi hajai. Kuniweza aniwezi. Nitakuja nitampiga, mtanipa kesi. Watu kama wale ni wagonjwa. Mimi sitaki kuwa na ugomvi nao, nataka niwaache wa relax. Sasa cha kufanya kwa sasa hivi ukiwa na muda tu, mimi sio ndo nije hapa, wewe ndo uje maskani. Uje geto upike, ukae hapa, uruke kule, mambo mengine yaendelee mpenzi wangu.
Kwa hilo tu mpenzi wangu, wala usiwaze. Kwanza ukiwa na mimi, sitaki habari kabla za kumzungumzia yule mtu. Simpendi. Yeye tamani huko kilipoenda huko, kigongwe na gari kife huko huko, naitoe tu taarifa ya msiba.
Usifikie mbali. Sasa mimi kuna kitu ambacho kinanisumbua. Nadhani kazi yangu mwenyewe unaelewa. Mimi nishangaika hapa na kule, nishatafuta ma producer, nishatafuta ma director, nishatafuta hadi ma manager lakini nimekosa. Mpenzi wangu, na ngoma yangu mpya nimeitunga. Inaitwa Mamkali, lakini mpaka sasa hivi sijaingia studio yoyote hata kwenda kufanyia tizi. Issue iliyokuwepo kwamba sina maokoto, mchongo wa sasampa. Yaani hapa nipo mweupe pe. Yaani mcheni pata hela studio, mambo yangu yatakuwa beta.
Kwani unataka kiasi cha shilingi ngapi?
Kwenye mchongo wa sasampa hapa. Hapa Duli Kibona aliniambiaje?
Naomba kwanza kabla hatujafika huko mjini nikupatie na saa. Tusije tukafika huko ukasema Nyawawa hakunaambia. Hapana. Iko hivi ndugu yangu. Tunakwenda mjini. Kuna neno moja niliongea pale kwa shemeji yako, nadhani utakuwa hukunielewa. Nadhani kuna mahali nilikuchanganya wakati tunaongea na shemeji yako. Shemeji yako anajua mpaka sasa hivi mimi na kazi ya kueleweka mjini. Lakini mimi sina kazi. Kazi yangu ndo ile ambayo nilikwambia siku ya kwanza tunakutana ya uwinga. Kula mpaka ufukue. Unamtekenya mtu, unamchekecha, unamzungusha, unamkagua mpaka yeye mwenyewe anasema sawa imetosha.
Asante sana ndugu yangu. Unajua, na ndio maana mimi nikaja kwako kwa sababu najua fika wewe ndio msaada wangu. Sio, unaelewa? Na wanasemaga hapa mjini ukiona mtu amekukaribisha basi ujue huyo ndio ndugu yako wa dhati. Mimi nikutoe shaka kwenye masuala ya kutafuta kazi. Nitatafuta kazi mwenyewe. Na sio kwamba siwezi kuongea. Naweza kuongea vizuri sana, lakini sasa huwezi kuongea pasipo mwenyeji kukuelekeza mazingira. Na wanasemaga siku zote mtu anaonyeshwa njia wakati wa kwenda tu, lakini wakati wa kurudi
anarudi mwenyewe. Sasa kama hiyo point umeijua, basi we mjini panakufaa. Kaka, tuondoke.
Walivyoniambia kina Duli Kibodi nikipata kama shilingi 50,000 au 70,000 mambo yangu yanaweza kukaa sawa. Kwa sababu nishamsumbua sana Adasco kanifungia milango, Duli Kibodi ndio hivyo kanikunjulia kwenye 50 70,000. Kwa hiyo mpenzi wangu nikipata hiyo tu, mimi mambo yangu yanakuwa yananinyokea. Yaani utakuwa umetisha, afu mimi nje nishajitapa sana na meneja. Meneja yenyewe ndio wewe. Yaani wewe ndio mdhamini wangu. Mimi bila wewe sio chochote mama.
Hebu nipatie hicho kipochi changu niangalie kuna kiasi cha shilingi ngapi.
Unasema kweli?
Nipe ndio.
Ndio ya black.
Eh, hiyo hiyo. Una vituko bwana. Sasa mpenzi wangu, mimi kwenye akiba yangu kuna 24,000 tu na ule mpuzi bado hajanitumia hela. Kwa hiyo shika hii 20,000, hiyo pesa nyingine nitakutumia baadaye.
Tulia. Hii ngoma niliitunga kwa ajili yako. Kuna vitu nazidi kunifanya nizidi kuongeza vitu kichwani mwangu, nizidi kuongeza verse kwa ajili yako. Yaani ngoma special for you. Yaani wewe mpenzi wangu. Sasa nataka nikupe chuma ukisikie. Kifo cha mende bingili chali, utamwasali, siku hizi aniti sadari, ananiita mkali, kapagawa na misondo mikanyago. Mselaiti keli sili mpaka nipige show. Ah, mi kwa huyu kileta sela ntafeli, mwimba kisingeli kampata mtoto atajiri. Mi kwa huyu kileta sela ntafeli, ndo nimemfundisha kutoa kitu wavute, mi nikamfundisha kwenda klabu turuke, mi ndo nimemfundisha mapenzi anavyofanywa, mi nikamfundisha mpaka naitwa mama. Kwani wewe unaitwa nani? Mamkali. Sasa hapo inabidi uitikie mamkali, umesikia? Tia verse. Kwani Kidawa naitwa nani?
Mamkali.
Eti unaitwa nani?
Mamkali.
Mimi ndo nimekufundisha kutoa kitu nivute, mimi nikakufundisha kwenda klabu turuke, mimi nikakufunda mapenzi yanavyofanywa, mimi nikakusababisha mpaka unaitwa mama. Eti kwani unaitwa nani? Mamkali.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione none wawivu, hiyo ndo nyota yangu. Hivyo.
Yaani ndio hivyo udugu wangu. Unazidi kupitwa na mengi mjini. Kwanza sijakuzoea hivi. Sasa hivi umechunda. Yaani unakuwa kama mzee. Yaani wewe ndio yule yule ambaye uko tunaenda viwanja, tunapanda juu ya meza, tunaruka majoka, tunarudi asubuhi. Sijakuzoea hivi.
Shoga yangu we. Si unajua sasa hivi tena mwenzako mimi nina ndoa. Na huyo mume wangu ana wivu mpaka ana wivu tena. Yaani hata nikimwomba nenda kisimani tu, anataka kunifuatilia nyuma nyuma. Hayo nafasi ya kwenda kiwanja naipata wapi shoga yangu we?
Ndoa? Kumbe bado kuna kitu ambacho kinaitwa ndoa ambacho kitamzuia mtu asitoke kwenda kula bata. Alafu kwanza sasa hivi kuna viwanja vipya. Je, unavijua?
We, usiniambie.
Amna sasa hivi viwanja ambavyo hawanijui. Kuna Small Planet, kuna Mikumi, kuna Kitambaa Cheupe. Yaani kote kuna baruza. Sijui unaelewa? Fanya kama unaona.
Yaani unavyoniambia sio kama sitamani shoga yangu. Mimi mwenyewe mambo kutoka natamani vipi? Lakini ndo sina cha kufanya. Yaani sio mwanaume nimfanye nini? Lakini subiri. Nitajua cha kumfanya tu.
Utajua cha kufanya nini wewe? Sasa hivi mjini hamna kukaa kizembe. Ukiwa na ndoo kichwani, kidumu chako mkononi. Sijui unaelewa?
Hapo nishakupata shoga yangu.
Wewe eti sijui nifanye nini? Ha?
Safi kabisa. Nzuri mno. Yaani akiwa na ndoo kichwani ni lazima awe na kidumu mkononi. Si ndio? Kwa hiyo wewe, yani umetoka kwenu kabisa njia nzima, ukaprint mpaka hapa kuja kumlisha huyu mwenzako ujinga, si ndio? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Alafu nawe kijusopau na mdomo wako mrefu kama ndege. Wewe nilikwambiaje masuala ya kampani za kipuzi puzi? Au sikuwa naongea na wewe?
Hamna alikopa na.
Usiniambie hamna. Tena ukae kimya. Juzi tu tumetoka kugombana kisa kijola hapa. Nikakirudisha kile kijola, nikamwambia yule mjinga mwenzako asije tena na mazoea nayo sitaki. Ukaona ile itoshi, leo muona uniletea humu uzabaa ndani kabisa. Anakushauri hapa kwenda viwanja vyote. We kenge, kuanzia leo hii nyumba ukiona, ione kama kituo cha polisi, sawa? Ondoka, ondoka, ondoka hapa. Chizi wewe. Kenge mmoja wewe.
Na nikikuona tena hapa.
Oh, Chundo umefanya nini lakini?
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Hii ndoa yenyewe hii ni ndugu tu ndo amefanya kunilazimisha. Sikuwa na mpango wa kuoa kabisa. Wiki iliyopita tu nilikuwa naenda zangu Dubai kufanya kazi za ndani. Kuambiwa ambiwa oh sijui oh umri umeenda ndio umekuja kuniletea hili balaa. Sasa kuanzia leo naomba uchague kimoja. Unataka ndoa au unataka kwenda Small Planet kucheza Kigoma?
Ah, kwani ndoa imekuwa adhabu au?
Afu wewe kenge ila kuongelesha unanijibu ujinga. Unanijibu ujinga. Hivyo unanijua kweli vizuri wewe? Sasa endelea kufanya ujinga ujinga wako hapo, alafu utakiona cha mtema kuni. Wewe uko wapi na
Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi asemavyo mtume wetu. Unaijua? Hujasoma madrasa wewe, tuache sisi. Dini imekaa hapa. Usinione hivi. Basi mimi natoka.
Haya, wapi? Maana ndo kumesha kucha hivyo.
Nimesahau kukuambia mke wangu. Unajua jana nilikaa nikawaza, nikasema hapana. Nimemkosea sana my wife. Kwa nikasema ngoja kwanza niende nikafanye ibada nipunguze madhambi. Mwenyezi Mungu ananiona kila ninalofanya. Nikasema nisije nikafa. Mke wangu kanikasirikia, Mungu naye kanikasirikia. Sio vizuri. Kwa ndo naenda zangu masjid hivi. Naenda kupunguza dhambi.
Tangu lini wewe umeanza kuswali? Mpaka leo hiyo mara yako ya pili.
Unajua jana nilipolala nimeoteshwa. Nimeambiwa kabisa kama hautobadilika ukafanya ibada na ukamheshimu mke wako, hautofanikiwa katika maisha yako yote. Nikasema kweli. Ndio maana leo nikachukua kanzu yangu nikavaa, ndio naenda zangu msikitini hivi.
Basi sawa. Kwa sababu tu umeniambia unaenda kwenye ibada, nitakuruhusu. Lakini kwa ninavyojua mimi, ibada ni dakika 5 zikizidi 10. Sasa mimi nakuongezea ngapi? 10. Rudi baada ya dakika 20 hapa.
Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kidogo. Unajua wanawake kama nyinyi mpo wachache. Mnajua thamani ya dini. Ama kweli we mke wangu ni mke mwema. Basi wacha mimi niende. Nitakusomea dua inshallah.
Nimekwambia dakika ngapi?
32.
Wewe unaenda msikitini au unaenda kwa wahuni?
Wahuni? Wahuni Mbagala, wahuni Temeke, ila Chanika huku kuna 55. Watu wa dua. Mimi naenda kuswali hapo kwa Ustadh Jani.
Sasa wewe jitoe fahamu, urudi hapa baada ya dakika 32. Ndo nitakapokuonesha maharage ni mboga au ni iftari.
Mke wangu, hiyo 32 ulivyoitaja, kuna wanangu pale wanasema, huku usije, utaacha ndaa. Kununa kwao pozi. Basi naingia masjid hapo.
Mama wivu.
Emi. Mke wangu. Mke wangu. Yaani kumbe muda wote unanisikia lakini unashindwa kuitikia.
Sijakusikia.
Mama wivu.
Okay, tuachane na hayo. Iko hivi. Kuna jambo nahitaji tuongee. Unajua ni muda mrefu sana mimi na wewe tumekosa maelewano humu ndani. Hali ambayo inapelekea hata mimi na nyinyi furaha na amani. Hili jambo sitamani kabisa liendelee kuwepo humu ndani. Natamani na sisi tuwe tunaelewana, tuwe na maelewano kama watu wengine wanavyoelewana huko nje. Ili tuishi kwa furaha, ndoa yetu idumu na iwe na upendo kama za watu wengine. Kwa hiyo ambacho nimefikiria, nimeona tuondoe tofauti zetu humu ndani.
Tofauti gani? Tuzimalize au uzimalize? Humu ndani nani analeta hizo tofauti?
Ilikuwa Jumatatu kumepambazuka, dona za mishemishe zangu kwenda kutafuta.
Kichwa kae kijanja nkapita kwa pusha, mkononi na kali mbili, moja ndo naivuta. Ghafla nikasoma bango la nafasi za kazi. Mi mwenyewe mtu wa kazi, naanzaje kuiacha kazi? Acha kazi uone kazi ilivyokupata kazi, ina makazi mpaka leo naishi kwa shangazi. Klauni wijui mtaani mtia mimba mamu mtoto wa she.
Nani tena huyo mjukuu wangu hataki umchezee?
Namaste baba mwenye nyumba.
Unasemaje? Namaste ndo nini? Unanitukana? Unanitukana, unajitaka ujitaki. Nikuokotee mawe. Unaniambia mimi namaste?
Sio kwamba nimekutukana, ni salamu ya kwetu India.
Kumbe salamu. Sasa kama salamu si ungesema mimi mwenyewe Kihindi nakijua. Tumse tumse salma kahe. Naona ulikuwa unaimba imba. Unapiga piga vikelele, sauti sijui ya tano. Mimi mwenyewe nilikuwa msanii kitambo. Si unaona ma bling bling, ma bling bling, ma church. Lakini mwisho wa siku nikaona napoteza muda.
Alafu wewe sijui kijana, sijui mzee, unaonekana kabisa una wivu wa maendeleo ya watu. Hivi unajua kama mziki wa Singeli umebadilisha maisha ya vijana wengi? Watu walikuwaga vibaka, wengine washauzaga vitumbua mpaka maandazi rodi, lakini sasa hivi wanaendesha magari. Angalia kina Dulla Makabila, kina Muntadi, kuna huyu msanii anaitwa Mama Amina. Alikuwa hawezi kuongea na sasa hivi anaimba na ana hela zake na ana management na manage. Wewe unajua nini kuhusu mziki?
Kila kitu mimi kwako wewe ni kero. Mimi malaya kahaba. Nisiongee na mtu nisifanye chochote kile.
Siku zote wanasema muungwana kivuliwa nguo huchutama. Na mimi leo nachutama mbele yako. Sihitaji kuona hii ligi ikiendelea humu ndani. Nahitaji kuona haya malumbano na mikwazano inaisha mara moja humu ndani ili tuishi kwa amani. Vinagongana vikombe kabatini, sembuse mimi na wewe mke wangu. Kwa nini tusiachane na hayo mambo tukaishi kwa amani? Naomba nisamehe mke wangu. Nakiri makosa, kuanzia leo nitabadilika na nitakuwa mume bora kwako.
Hivi wewe mjuba, kwanza una matatizo gani? Maana sikuelewi kabisa mwenzangu. Au unataka kila simu itakayokuwa inapigwa nikuletee uitike ndio niweze kuipokea? Au maisha gani? Mimi nimeyachoka. Kama ndio hivi babangu, bora tu tuachane. Siwezi kuwepo na mwanaume kama wewe.
Emi mke wangu, nakuahidi kwa sasa sitorudia tena. Maana natambua fika kwamba mimi ni mwanadamu, sijakamilika, nina mapungufu yangu. Na ukizingatia kwamba yote haya ni kwa sababu ya upendo ulioko ndani yangu, ndio ulikuwa unasababisha yote haya. Unajua mke wangu, wewe ni mzuri sana. Hivyo wivu ndio unaonitesa, hakuna kitu kingine. Na ukizingatia mimi ni binadamu, nina moyo wa nyama. Hivyo nakuomba kama utanisamehe kwa sasa, I promise you sitorudia tena.
Unasemaga tu hivi hivi, lakini mwisho wa siku inakuwepoje? Unarudia kwenye mambo yako hayo hayo. Nimechoka.
Wewe unajua kuhusu pombe kwenda ubanda. Tuache sisi ambao tunajua mziki wa Singeli. Shamba wewe.
Sasa baba, sikukwambia kitu kimoja. Niko zangu ndani nimelala. Nafikiria utajiri tu wa kuongeza nyumba nyingine ili nipangishe watu, nichukue hela. Nasikia makelele yako.
Nitakukanda, dharau sitaki. Nitakupiga nikuumize. Afu mimi hizi habari ndo nilikuwa sizitaki kabisa. Rudi ndani kwako.
Sasa iko hivi. Sharti ninalokupa wewe mwimba singeli mchwala. Sitaki kuanzia leo kusikia unapiga makelele kwenye hii White State Ikulu. Sitaki kusikia unapiga makelele. Huwezi hama. Ili sharti la pili, mfikishie na wewe mwenye miguu mirefu kama mbuni wa Ikulu. Sawa? Sitaki kusikia mtu anapika pilau. Nikisikia tu pua zangu zina shake shake, zinacheza yope, nikajua unapika pilau, umehama. Kingine, sitaki kuona mpangaji yoyote anakula chips, yani vitu vinavyoitwa vinono vinono. Ukitaka tuende sawa, ugali dagaa, ugali mlenda, full stop. Sasa sikiliza, nataka niende nkalale.
Unasema?
Nataka niende nkalale.
Nini?
Kwa singeli yako uwezi ukatoboa.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo. Wivu, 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 utani mimi mwana wa mwenzi, Mwenzako